بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Tukiwa katika mwendelezo wa darsa yetu ya Al-Fiqhu Al-Muyassar, tulianza kuzungumzia salatul Eidaini, swala ya Idi mbili, Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Na katika majlisi iliyopita tulipata fursa ya kuzungumzia takriban vipengele vinne. Kipengele cha kwanza ni hukumu ya swala ya Idi na dalili juu ya hilo. Tukazungumzia kadhalika kipengele cha pili, masharti ya swala ya Idi. Kipengele cha tatu tukazungumzia sehemu ambazo tumeelekezwa tusalie salat al-Eid, na sehemu ya nne au kipengele cha nne, wakati wa salatul Eid, ni muda gani tumeelekezwa kisheria kuwa ndio muda wa kuswali salat al-Eid. Kwa hiyo leo biidhni al-Bari tabaraka wa taala tunaanza almas'alatu al-khamisa. Qala almas'alatu al-khamisa sifatuha wama yuqra'u fiha, namna ya kusali salat al-Eid na kile ambacho inatakiwa kisomwe katika sala hiyo. Qala wasifatuha, na namna yake salatul Eid, rak'atani qabla al-khutbah, ni raka mbili zinazosaliwa kabla ya khutba, zinaitangulia khutba, tofauti na salat al-jum'a, inaanza khutba kisha inakuja salat al-jum'a. Lakini kwenye khutbatul Eid au salatul Eid inaanza kwanza sala na baada sala ndio inakuja khutba. Qala rak'atani qabla al-khutba, ni raka mbili zinazosaliwa kabla ya khutba. Liqauli Umar, wa qawli Umar radiyallahu anhu, salatu al-fitri wal adha rak'atani rak'atani, sala ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha ni raka mbili mbili, yani Eid al-Fitri mbili na Eid al-Adha mbili. Tamamun ghaira qasrin ala lisani nabiyikum, na hii ni idadi iliyokamilika, wala hakuna kupunguzwa hapa kwamba labda asili yake ilikuwa nne ikaletwa kwenye mbili. Hapana, asli ya mashru'iyyati salati al-Eid ni raka mbili. Qala waqad khaba man iftara, na amekula hasara yule ambaye atazusha tofauti na hili. Kwa hiyo athari hii ambayo anipokea al-Imamu Ahmadu pamoja na wengine na ni sahihi, inaonyesha idadi ya rakaa katika sala ya Idi. Qala yukabbiru fil ula, anapiga takbira kwenye rakaa ya kwanza, baada takbirati al-ihram wal istiftahi wa qabla at-ta'awudhi sita. Anapiga takbira baada ya takbira ya kuhirimia sala na dua ya kufungua sala tunaijua na zipo nyingi, kama vile wajjahtu wajhiya na dua nyingine mbalimbali. Wa qabla at-ta'awudhi, na kabla ya kuanza a'udhu billah ili aingie kwenye kisomo, sittan, takbira sita. Kwa hiyo ukiunganisha na ile ya kwanza zinakuwa takbira ngapi? Saba. Ukiunganisha na takbira ya kuingia kwenye sala, takbiratul ihram. Yukabbiru fil ula ba'da takbiratil ihram wal istiftahi wa qabla at-ta'awudhi sita. Kwa mukhtasari, baada ya takbira ya kuhirimia sala, baada ya hapo kwenye rakaa ya kwanza ataleta takbira sita. Qala wa fi thaniyati qabla alqira'ati khamsa, na kwenye rakaa ya pili kabla ya kuanza kisomo, baada ya kuinuka na ile takbira, kabla ya kuanza kisomo atapiga takbira tena tano. Ghaira takbirati alqiyam, kwenye hizi tano ile takbira ya kusimama haimo, Na kama utaihisabu zitakuwa ngapi? Zitakuwa sita. Taban nini unasoma baina ya takbira na takbira? Umeinuka ile takbira labda, au umepiga takbira ya kuhirimia sala, zinakuja baada dhalika takbira sita.
Taban kuna riwaya mbalimbali katika idadi, lakini alhasil baina ya takbira na takbira unasoma nini? Huwa mnasomaga nini? Ile Allahu Akbar, kuna kimya kidogo kinapita, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kuna vitu huwa mnasoma hapo? Panasoma nini Shabani? Hapasomi kitu, inapita tu. Wewe usomi, sio hapasomi, wewe ndio usomi. Kuna anayesoma atuambie anasoma nini huwa. Siogope jamani. Taban asili ndio hivyo, panapita kimya kimya. Japo wapo baadhi ya ahlul ilmi walioelekeza kwamba kama utatia dhikr hapo hakuna ubaya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Lakini asili baina ya takbira na takbira hakuna maelekezo yoyote kwamba unatakiwa usome hiki au usome kile. Kwa hiyo rakaa ya kwanza baada ya takbiratul ihram zitakuja takbira sita. Rakaa ya pili baada ya takbira ya kusimama zitakuja takbira ngapi? Takbira tano. Na asili kama ilivyo takbira ya kwanza inasikika sauti ya imamu. Kwa hiyo hata hizo sita baada dhalika ni sauti ya imamu tu, tofauti na yale mazoea baada ya imamu Allahu akbar, maamuma wote wake kwa ume Allahu akbar. Kwa hiyo kila takbira anayopiga imamu watu wote wanaitikia kwa sauti. Hadha la na'lamu lahu dalilan, hili hatutambui dalili yake. Kwa hiyo maamuma anatakiwa aende kimya kimya kama kawaida ya maamuma, labda pawe panahitajika muballigh, mtu wa kufikisha sauti, labda kiwanja ni kikubwa, sauti ya imamu haifiki hadi mwisho, inawezekana katikati pakawa na mtu mwingine labda anakipaza sauti au mfano wake, imamu akipiga takbira na yeye anapokea ili iwafikie wale wa mbali. Qala li hadithi Aisha marfu'an, idadi hii ya takbira ni kwa mujibu wa hadithi ya Bi Aisha kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, amesema at-takbiru fil fitr wal adha fil ula sab'u takbirat wa fi thaniya khamsu takbirat siwa takbiratay ruku'. Takbira katika Eid al-Fitr na Eid al-Adha fi al-ula, ay fi rak'ati al-ula, kwenye rakaa ya kwanza sab'u takbirat ni takbira saba, bimaana saba ukiunganisha hii ya takbira kuingia kwenye sala na zile sita. Wa fi thaniya, na kwenye rakaa ya pili khamsu takbiratin ni takbira tano, siwa takbiratai rukuu. Hii ni tofauti na zile takbira za kurukuu. Kwenye rakaa ya kwanza takbira ya kurukuu haihesabiwi, kwenye rakaa ya pili kadhalika takbira ya kurukuu haihesabiwi. Wal hadithu rawahu Ahmad wa huwa sahih. Qala wa yarfa'u yadayhi ma'a kulli takbira, na anainua mikono yake katika kila takbira, pamoja na ikhtilafu zilizopo inda ahli alilmi. Wapo waliosema wanapiga takbira tu bila ya kuinua mikono, lakini hawa wamekhitari kwamba katika kila takbira uinue mikono. Qala lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yarfa'u yadayhi ma'a takbiratay ar-ruku'i. La, lianna an-nabiy kana yarfa'u yadayhi ma'a at-takbiri, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anainua mikono yake pamoja na takbira, yani hizo za kujikariri. Lakini zipo baadhi ya adilla kama walivyokuwa wanafanya wema waliotangulia katika sala ya jeneza na salatul Eid, al-amru fihi saa, atakayeinua hewallah, atakayeacha kuinua hewallah, madamu tu anahesabu zile takbira na yeye anapiga hizo takbira. Qala thumma yaqra'u ba'da al-isti'adha, thumma yaqra'u ba'du al-isti'adha jahran bighairi khilaf wa yaqra'u al-Fatiha. Qala thumma yaqra'u ba'da al-isti'adha jahran bighairi khilaf, kisha baada ya kusoma a'udhu zitakazokuja atasoma wazi, na hili hakuna ikhtilaf. Yani salatul Eid inaswaliwa asubuhi kweupe, na katika hali ya kawaida swala nyingi za asubuhi zinakuwa ni swala za siri, lakini salatul Eid wameafikiana ahlul ilmi kwamba ni swala ambayo kisomo chake kinakuwa wazi bila ikhtilaf. Taban alisti'adha ataisoma kwa siri, akianza kusoma suratul Fatiha ataanza kutoa sauti. Qala Fi al-ula bisabbih isma rabbika al-a'la, na baada ya kumaliza suratul Fatiha kwenye rakaa ya kwanza ni sunna kusoma sabbih isma rabbika al-a'la, wa fi thaniya bil ghashiya, na kwenye rakaa ya pili asome suratul Ghashiya, hal ataka hadithul ghashiya. Liqauli Samura, kwa kauli ya Samura radiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqra'u fil 'idaini sabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasoma katika idi mbili, bimaana rakaa ya kwanza baada al-Fatiha sabbih isma rabbikal a'la, na rakaa ya pili baada al-Fatiha hal ataka hadithul ghashiya. Lakin kadhalika qala wa sahha anhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu kana yaqra'u fi al-ula biqaf wal Qur'an al-Majid wa fi ath-thaniya iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar. Katika riwaya nyingine, katika utaratibu mwingine, katika vingine vilivyothibiti, Mtume pia alikuwa anasoma mara nyingine kwenye rakaa ya kwanza Qaf wal Qur'an al-Majid, na rakaa ya pili iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar, suratu Qaf na suratu al-Qamar. Qala fayuraa al-ityanu bihadha marra wa hadha marra amalan bis-sunnah. Hivyo itapendeza wakati fulani asome hivi labda sabbihisma na halatak, na wakati mwingine Qaf wal Qur'an al-Majid na iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar, kwa ajili ya kuifanyia kazi sunna. Maana inaonekana hata Mtume alayhi salatu wassalam wakati fulani alikuwa anasoma hivi na wakati fulani anasoma hivi. Qala ma'a mura'ati dhurufi al-musallin fayakhudhuhum bil arfaqi, pamoja na kujali hali za wale anaowaswalisha. Kwa hiyo kisimamo kiwe kinajali hali za hawa maamuma wake. Taban, na hii haina maana kwamba haifai kusoma tofauti na hizi sura baada surati al-Fatiha, haina maana hiyo, bali sura yote atakayosoma baada al-Fatiha fa salatuhu sahihan. Lakini kilichothibiti kwa Mtume alayhi salatu wassalam mara nyingi ilikuwa ni kusoma sura hizi. Na hata ukiangalia swala za kawaida, wachilia mbali salatul al-Eidain, hata swala za kawaida Mtume alayhi salatu wassalam sana sana alikuwa anapenda kusoma as-suwar al-mufassal, tena zile qisaru al-mufassal. Ukisoma sifatu sala, kitabu sifatu sala cha Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala, ameeleza katika sala zote ni sura gani ambazo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda kusoma. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Qur'ani nzima baada al-Fatiha unaweza kusoma popote kwa ajili ya kukamilisha ule muradi na lile lengo. Kwa hiyo kadhalika kwenye hizi sala, iwe ni salatul Eid au sala nyingine yoyote ambayo imethibiti kuwa labda Mtume alikuwa anapenda kusoma sura hii, hii haina maana ukisoma nyingine salatu kabatila, la. Hii ni kubainisha sunna ya Mtume, na wewe ukifanya hivyo hakika itakuwa unipatia vizuri mwongozo wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumezoea salatul fajri mara nyingi inakuwa ndio sala ya kisomo kirefu kilichochangamka kidogo, na ndivyo alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini mara nyingine alikuwa anasoma sura fupi. Ilishawahi kutokea, nafikiri alikuwa safarini, rakaa ya kwanza akasoma idha zulzilatil ardu zilzalaha, rakaa ya pili pia akairudia sura hiyo hiyo idha zulzilatil ardu zilzalaha. Na hii inaonyesha kwamba inafaa imamu kukariri nafsu sura. Rakaa ya kwanza labda baada al-Fatiha akasoma alam tara, rakaa ya pili baada al-Fatiha pia akasoma alam tara, laysa fi dhalika bas. Na hii ni kuwaondoa utata wale ambao wana salio dogo katika Qur'an. Kuna mwingine labda ana sura zake 5 6 tu. Kwa hiyo wengine hupata dhiki hasa wanapohitajia kisimamo kirefu, labda anataka asimame usiku, akaangalia hata juzuu amma hajaimaliza. Kwa hiyo anadhikika kwamba itakuwaje. Wala usidhikike, inawezekana sura moja hiyo hiyo ukaikariri mara 1000, mafish mushkila. Yani kwenye rakaa moja kama unahitajia kiamu kirefu, labda kwa mfano mgumu umehifadhi sura tatu, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbi an-nas. Hizi ukizisoma dakika mbili zimeisha, na wewe unataka kiamu ndefu, zikariri qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, unarudi tena, wa hakadha mpaka pale utakapoona inatosha, tarka, unarukuu.
Walaysa fi dhalika ba'sun. Lakini tunachohimiza siku zote ni mtu kuongeza salio lako katika kuhifadhi kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Usitosheke na kile kidogo ulichonacho ukasema hizi sura 10, 20 zinanitosha katika swala zangu. Zikutoshe, lakini usitosheke na maneno ya Allah Azza wa Jalla. Almas'ala as-sadisa, kipengele cha sita katika kuizungumzia salatul Eidaini, mawdhi'ul khutba, sehemu ya khutba, yani khutba inakuwa wakati gani? Qala mawdhi'ul khutbati fi salati al-Eid ba'da as-salati, sehemu ya khutba baada au katika sala ya Eid ni ba'da as-salah. Na hakuna shaka katika hili. Taban iliwahi kutokea kipindi fulani, nafikiri katika Daulatul Umawiya, khatibu akaanza kutoa khutba alafu ndo akaswalisha fi salati al-Eid yani. Japo hili lilikemewa, maana ni kinyume na utaratibu waliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Aliyefanya hivyo hoja yake ikawa, siku zote tunapotanguliza swala alafu tukaja kwenye khutba, watu huwa wanaondoka kwenye khutba, hawabaki. Kwa hiyo ili tuwapate vizuri na ujumbe uwafikie, tunatoa kwanza khutba alafu ndio tunaingia kwenye nini? Kwenye sala. Hii ni hoja tu ambayo inaonekana mtu ana hirsi ya faida, lakini mwongozo ni huu mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Idhan mawdhi'u al-khutba fi salati al-Eid ba'da as-salah, na baada as-salah watu wako huru, wakuondoka ondoke, japo wapenda kheri wataendelea kukaa ili wasikilize khutba, wasikilize nasaha. Maana katika malengo pia ya watu kukusanyika ni pamoja na kunasihiana, kupeana miongozo. Mtume alayhi salatu wassalam kwenye kuihimiza salatul Eid alielekeza kama tulivyoashiria kwenye majlisi iliyopita, mpaka kina mama walio kwenye siku zao alielekeza waende kwenye musalla washuhudie khairi na Waislamu, na katika khairi watakazozishuhudia ni pamoja na kusikiliza mawaidha. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam, hasa kwa upande wa kina mama, alikuwa haachi kuwataja, kuwapa nasaha zao maalum. Kwa hiyo kama kuna watu wameambiwa waje katika musalla, ikiwa faida kubwa atakayoipata ni hayo mawaidha, wewe kwa nini uondoke na huna dharura ya kukuondosha? Kwa hiyo naam, unaruhusiwa kufanya hivyo, lakini kama huna cha kuondosha au la zaidi, ubaki usikilize khutba ya salat al-Eid. Qala mawdhi'u al-khutbati fi salati al-Eid ba'da as-salah, sehemu ya khutba ya Eid kwenye swala ya Eid ni baada ya swala ya Eid. Liqauli Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa maneno ya Abdullah ibn Umar radhi za Allah zimfikie, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Abu Bakr wa Umar yusalluna al-eidain qabla al-khutbah. Alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam na Abu Bakar na Umar wanaswali swala ya Eid mbili kabla ya khutba, bimaana wanaswali salat al-Eid rak'atayn, baada dhalika ndio wanatoa khutba. Na Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Tumemaliza hiki kipengele, hakina utata. Almas'ala sabi'a, jambo la saba, qada'u al-Eid, kulipa salatu al-Eid. Mtu inimpita salatu al-Eid, je, inasuniwa kwake kuiswali qada'an, kulipa? Tukumbuke kauli iliyokhitariwa huku kwenye hiki kitabu. Nini hukumu ya salatu al-Eid? Salatu al-Eid hukumu yake tulivyosoma kwenye kitabu, fardhu kifaya. Taban wapo baadhi ya ahlul ilmi waliosema fardhu ain. Kwa hiyo hawa fatwa yao imejengeka kwa mujibu wa hukumu iliyotangulia kwamba salatul Eid ni fardhu kifaya, na inapokuwa fardhu kifaya, wanapofanya baadhi wengine watakaoacha, laisa alaihim haraj. Kwa hiyo hukumu inayokuja isikushangaze, lazima tuwe na msingi wa rejea ambao ndio wametengenezea hii hukumu. Wanasema la yusannu, haisuniwi, si sunna, liman fatathu salatul Eid qada'uha, kwa yule aliyepitwa na salatul Eid si sunna kuilipa, ikipita ndio imepita.
Si wapo walioswali? Ya khalas. Binaan ala alqawli bi anna salat al-Eid fardu kifaya, kwa ule msingi wa ile kauli kwamba salatul Eid ni fardhi ya kutoshelezana. Lakini kwa nini wamekuja na hii hukumu? Wanasema liadami wurudi dalili ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni kwa sababu hakuna dalili kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwamba wale waliokuwa wanapitwa na Eid walikuwa wanalipa. Qala waliannaha salatun dhatu ijtima'in muayyanin, na kwa sababu pia hii ni swala yenye mkusanyiko wa pekee, sio kwa namna ya idadi, kwa namna ya mkusanyiko pia, kwa sababu idadi tumeona idadi ndogo ni watu watatu, na mara nyingine watu wanachelewa zaidi ya watatu. Wanasema kwa sababu ni swala yenye mkusanyiko maalum, fala tushra'u illa ala hadha alwajhi, sio sheria kuiswali isipokuwa kwa namna hii, japo zipo baadhi ya kauli kwamba mtu anaweza kulipa salatul Eid pale inapompita, na kauli hii kwa ule msingi kwamba salatul Eid ni fardhu ain. Lakini madamu watunzi wa kitabu hiki wamehitari kuwa ni fardhu kifaya kwenye hukumu ya kulipa salatul Eid, wakaona kwamba hilo halihitajiki, ikipita imepita. Tumeelewana jamani? Almas'ala thamina, kipengele cha 8 kwenye salatul Eidain, sunanuha, sunna zake, mambo ambayo yamesuniwa kufanyika kwenye swala za Eid. Jambo la kwanza, yusannu an tuadda salatul Eid fi makanin barizin wasi'in, ni sunna kuiswali salatul Eid sehemu ya wazi pana. Makanin bariz, sehemu ya wazi tena pana, sio sehemu ya kujibanabana. Labda tukose sehemu yenye wasaa, lakini tukipata twende kwenye sehemu ambayo ina nafasi. Kharij albalad, nje ya mji, nje ya makazi. Na tumeeleza mara nyingine nje ya makazi inakuwa kuna taklifu. Hapa tukitaka kwenda nje ya makazi ni wapi? Arusha, tukisema tunaswali salatul Eid nje ya makazi, hebu nielezeni nje ya makazi ni wapi hapa? Kisongo nje ya makazi? Na wa Kisongo wataenda wapi? Tukwenda kuswalia duka bovu. Kwa hiyo watu wanafanya kile ambacho ni muyassarun lahum, maeneo ya wazi, hata yakiwemo ndani ya mji watu wanakusanyika wanaswali. Inawezekana wakati huo mji ulikuwa huko sehemu moja tu, ukiangalia mji wa Makka mfano au wa Madina, labda ulikuwa sehemu moja. Kwa hiyo watu wakijisogeza tu kidogo tayari wako nje ya mji. Na hata ukienda ile sehemu ambayo Mtume alikuwa anaswali salatul Eid, karibu tu na msikiti, karibu sana. Kwa hiyo almuhim ni kuswali sehemu ya wazi pana. Qala yajtami'u fihi almuslimuna liidhhari hadhihi ash-sha'ira, Waislamu watakusanyika sehemu hiyo kwa ajili ya kuidhihirisha nembo hii ya salatul Eid. Qala wa idha sulliyat fil masjid li'udhrin fala ba'sa bidhalik, lakini inaposwaliwa salatul Eid msikitini kwa dharura, tumeona katika dharura kama vile upepo mkali, kama vile mvua, tope labda, mafuriko na mfano wake. Waqis ala dhalika takun allama. Hii ni mifano tu ya dharura, zinawezekana zikatokea tofauti na hizi. Qala wa idha sulliyat fil masjid li'udhrin fala ba'sa bidhalika, na inaposwaliwa salatul Eid msikitini hakuna ubaya madamu pana dharura. Hii ni sunna ya kwanza, kuswaliwa sehemu ya wazi. Ikiwa hii ni sunna, maanake inawezekana hakuna dharura, watu wakaamua sisi tunaswali msikitini, watakuwa wamekaidi sunna, lakini swala yao sahihi. Hii haina maana tunaelekeza watu wabaki kwenye misikiti yao. Ikitokea hatuwezi kusema hawa idi yao batili, kwa nini wameswali msikitini? Najua lilikuwa kali na viwanja vipo. Hawa wameacha tu sunna, wameacha kile ambacho ni aula zaidi. Na Muislamu hutakiwi kuacha sunna ambayo iko ndani ya uwezo wako. Kuna zile sunna ambazo hatuziwezi, ziko nje ya uwezo, na kuna zile sunna ambazo hatuzijui.
Lakini kile unachokijua na kiko ndani ya uwezo, kwa nini ukiache? Kifanye. Sunna ya pili, wayusannu taqdimu salata al-adha au salati al-adha wa ta'khiru salati al-fitr. Na ni sunna kwenye hizi idi mbili kuiwahisha sala ya Eid al-Adha na kuichelewesha kidogo sala ya Eid al-Fitr. Kwa nini Eid al-Adha inawahishwa kidogo? Ili watu wapate muda wa kutosha baada ya sala kwa ajili ya kumwaga damu. Kwa nini tunachelewesha sala ya Eid al-Fitri? Ili kabla sala watu wapate muda wa kutosha kwa ajili ya kutoa zakat al-fitr. Na tulieleza kwenye majlisi iliyopita kwamba muda ulio bora zaidi kutoa zakatul fitr ni siku ya Eid asubuhi kabla sala. Huu unaitwa waqtul afdaliya, ni bora. Wakati wa wajibu wa ulazima ni baada ya jua kuzama siku ya mwisho ya Ramadhani kuamkia siku ya Eid. Wakati wa kufaa ni siku mbili kabla ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani, yani kuanzia Ramadhani 28. Na taban hii kuchelewesha ina maana isiswaliwe nje ya muda, na hii kuwahisha maana yake pia isiswaliwe kabla ya muda, na tumeona muda wa salatul Eid. Sunna ya tatu, qala wa yakula qabla al-khuruji li salati al-fitri tamarat, na ale kabla ya kutoka kuelekea kwenye sala ya Eid al-Fitr tende kadhaa, na witri ndio bora, idadi ya witri ndio bora. Wa alla yat'ama yawm an-nahri hatta yusallia, lakini siku ya Eid ya kuchinja asile mpaka amalize sala. Lifi'lihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya hivyo. Kwenye Eid al-Adha utaanza kula baada sala, kwenye Eid al-Fitri utaanza kula kabla sala, sunna, na inapendeza upate tende. Qala fakana la yakhruju yawm al-fitri hatta yuftira ala tamaratin. Kwenye Eid al-Fitri Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa hatoki mpaka afungue kinywa kwa tende kadhaa. Yakuluhunna witra, anazila kwa idadi ya witr. Wala yat'amu yawm an-nahri hatta yusallia, na kwenye Eid al-Fitri ile siku ya kuchinja ambayo ni siku ya 10 hali mpaka amalize sala. Taban zikipatikana tende ndio aula zaidi, zikikosekana tende basi chochote kilicho tayassar utafungua kinywa. Almuhim sunna, usiende katika musalla kwenye Eid al-Fitri mpaka ufungue kinywa, na hii ni kuonyesha kwamba Ramadhani ilishaisha. Sunna ya nne, qala wa yusannu at-tabkiru fi al-khuruj li salati al-Eid ba'da salati as-subhi mashiyan, na ni sunna kuwahi kutoka kwa ajili ya kuelekea kwenye swala ya Eid baada ya swala ya asubuhi tu, maandalizi elekea kwenye musalla, tena kwa kutembea ni bora zaidi. Taban madamu masafa na umbali uliopo kutoka pale ulipo mpaka kwenye musalla ni masafa ya kuweza kutembea kwa miguu. Kama ni kipande kiasi ya kwamba ukifika kwenye musalla unavuja jasho na usafiri upo, panda usafiri, usijitie katika uzito ambao tayari una wepesi. Qala liyatamakkana min ad-dunuwi min al-imam, unatakiwa uwahi ili uwe karibu na imam. Watahsula lahu fadilatu intidhari sala, na ili mtu apate fadhila za kusubiri nini? Kusubiri sala. Sunna ya tano, qala wa yusannu an yatajammala almuslim, na ni sunna muislamu apendeze siku ya Idi. Ni sunna kupendeza, na katika kupendeza wayaghtasila, aoge, wayalbasa ahsana thiyab, avae nguo nzuri, wayatatayaba, na ajitie manukato. Vigezo na masharti kuzingatiwa kwenye kupendeza jamani. Tunaposema kupendeza ni maana apendeze kisheria. Maana kuna baadhi ya mapambo wanaume wanaona ni ya kwao na si ya kwao. Kwa hiyo mwanamume unapoambiwa upendeze, Upendeze kwa mujibu wa jinsia yako. Kadhalika mwanamke anapoambiwa apendeze, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kuna mapambo ya ndani, kuna mapambo ya nje. Kwa hiyo kama mwanamke anaenda katika musalla, kweli anatakiwa apendeze, lakini apendeze kisheria. Na katika kupendeza kisheria ni pamoja na mwanamke kuto kujipulizia manukato yanayosambaza harufu. Aoge naye vizuri, asinuke harufu mbaya, avae stara iliyokamilika. Tofauti na wengi katika wanawake zama hizi, atakuja kwenye musalla kweli kapaka makeup ya kutosha, inawezekana pia kavaa niqabu, lakini zile niqabu yani nusu uso uko wazi kuanzia jicho na kushuka huku chini. Kwa hiyo kweli ana niqabu, lakini ile niqabu bora ingeivua, ni matatizo kuliko kuvaa hiyo niqabu. Kwa hiyo ala kulli hali, kila mmoja anatakiwa apendeze, lakini kila mmoja azingatie mipaka yake. Sunna ya sita, qala wa yusannu an yakhutuba fi salati al-Eid bi khutbatin jami'atin shamilatin li jami'i umuri ad-din. Inapendeza katika salatu al-Eid khatibu atoe khutba iliyokusanya mambo mengi ya dini. Ndio maana khutba za salatu al-Eid huwa hazina anwani zaidi ya kuitwa khutba ya Eid, kwamba wewe ukibaki tu kwenye swala itakuwa umewapunja watu, ukibaki tu kwenye funga umewapunja watu. Angalau uguseguse mambo mawili matatu yale ambayo jamii inahitajia na wanahitajia maelekezo. Kwa hiyo ni sunna kufanya hivyo, khatibu atoe khutba shamila li jamii umuri din kwa kadri ya uwezo wake, iliyokusanya hapa wanasema mambo yote, kwa lugha nyingine mambo ya msingi yale ya dini. Wayubayina lahum mahkamaha, awabainishie hukumu zake. Lakini pia nimeruka hapa, qala wayuhuthahum ala zakat alfitr. Baada ya kuwa khutba inatakiwa iwe shamila, awahusie pia juu ya zakatul fitr. Wayubayina lahum ma yukhrijun, awabainishie kile ambacho anatakiwa watoe kwa mukhtasari taban. Na hii kama itakuwa ni kwenye khutba, maana yake muda utakuwa umeshapita, lakini si vibaya pia kuendelea kukazia. Qala wayuraghibuhum fil udhiya, na kwenye idi ya kuchinja awahimize juu ya ibada hii ya kuchinja. Wayubayinu lahum mahkamaha, na awabainishie hukumu zake. Na hakika hii ni katika nukta muhimu ambayo khatibu kwenye swala ya Eid al-Adha akiacha atakuwa amewapunja sana watu, na wengi wameghafilika kwenye ibada hii ya kuchinja. Nasalullah salama, wakitegemea nyama za sadaka zinazogaiwa, kwamba Arusha safari hii watachinja ng'ombe kadhaa, mbuzi kadhaa. Kwa nini mimi niingie gharama ya kuchinja kibuzi kimoja wakati nyama zitatosheleza kabisa? Hii ni ibada jamani, hii ni ibada, na nafikiri nyama haijawahi tosha. Nyama haijawahi kutosha, sababu nyama pia ukiweka akiba hakuna ubaya, hata kama itatoboa mwaka. Wakati ule walikuwa wana alqadide, wanachana chana zile nyama wanaanika. Ndio maana kuna zile siku tatu baada ya siku ya Eid zinaitwa ayamu tashriq. Katika sababu zinazoelezwa na wanachuoni wanasema tashriq ni kule kuchana chana nyama. Kwa hiyo hizo siku zimeitwa hivyo kwa sababu watu walikuwa wanashughulika sana, wanaandaa nyama, wanakausha kwa ajili ya matumizi ya baadaye, na Mtume ameliruhusu hilo, kulu watasaddaqu wadakhiru, kuleni tueni sadaka, hekeni pia akiba. Kwa hiyo ala kulli hali, yule ambaye kajaliwa wasaa asipoteze fursa hii na ibada hii. Na Mtume alayhi salatu wassalam kipindi chote yuko Madina alikuwa anachinja kwenye Eid al-Adha. Qala wa yakunu linnisa'i fiha nasib, na wanawake nao wawe na sehemu katika khutba, wazungumziwe yale ambayo yanawahusu wanawake kama wanawake.
Taban wakati ule Mtume alipowahutubia wanaume akasogea kidogo karibu na wanawake ili awe karibu sauti iwafikie. Lakini sasa hivi kwa sababu kuna vipaza sauti inawezekana hakuna haja ya kuhama, ila bado kuna haja ya kuendelea kutoa ujumbe maalum kwa ajili ya kina mama. Qala liannahunna fi hajatin lidhalika, kwa sababu wanawake wana haja ya kufanya hivyo au kufanyiwa hivyo, wana haja nao kupewa nasaha zao maalum. Na tunakumbuka wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, kina mama waliwahi kumfuata Mtume, ya Rasulullah, tunaona kina baba ndo wamepata bahati ya kuondoka na elimu yako, tunaomba na sisi utuwekee siku tuwe tunakuja kwako tunajifunza. Kweli bwana Mtume akawekea siku sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala liannahunna fi hajatin lidhalika, kwa sababu wanawake wanahitajio kwenye hili, waqtidaan bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia khatibu anatakiwa alifanye hili kwa ajili ya kumuiga Mtume alayhi salatu wassalam. Faqad ata an-nisaa ba'da faraghihi min as-salati wal khutbati fawa'adhahunna wa dhakkarahunna. Taban watakunu ba'da salati kama sabaq. Mtume ilishawahi kutokea baada ya sala na khutba akaelekea upande wa kina mama akawapa waadhi, akawakumbusha yale ambayo yanahusiana na wao. Na taban kama tulivyoona khutba inakuwa baada ya nini? Baada salah. Sunna ya saba. Qala wa yusannu kathratu dhikri bitakbiri watahlili, na ni sunna kukishirisha au kukithirisha dhikr ikiwa ni pamoja na takbira na tahlil. Tahlil ni la ilaha illa Allah, takbir ni Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Unapotoka nyumbani unaelekea kwenye musalla, ulimi wako usikauke kuleta dhikri ya sampuli hii, kwa sababu Allah anasema walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Qala wayajharu bihi ar-rijalu fil buyuti wal masajidi wal aswaq, na wanaume wanatakiwa wadhihirishe hizi takbira majumbani mwao, misikitini, masokoni. Qala wayusirru bihi an-nisa, na wanawake wataleta kwa sauti ya chini. Tunatambua katika Eid al-Adha takbira hizi zinaendelea mpaka siku ya tatu, sijui tuseme siku ya tatu au siku ya nne, mwezi 13, siku ya mwisho katika zile siku za tashriq. Na takbira zinaanza siku gani kwenye Eid al-Adha? Mwezi wa 10, siku ya Eid yani. Wanazuoni wanatuambia zinaanza siku ya Arafa baada salati al-fajr, zinaanza takbira hizi. Ni takbiratul muqayyad. Almutlaqa zinaanza kuanzia mwanzo wa Dhulhijja. Zile takbira mutlaqa, unatembea unafanya hivi unafanya vile, hizi zinaanza tangu mwanzo wa Dhulhijja. Lakini zile muqayyada za baada sala zinaanza siku ya min fajri yaumi Arafa mpaka alasiri ya akhiri ayami at-tashriq, kwa sababu wamezigawa takbira mafungu mawili, at-takbiratul mutlaqa, takbira huria hizi kuanzia siku ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, na takbiratul muqayyada kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa mpaka alasiri ya Idi nne, tuseme mwezi 13, akhiru ayami tashriq, siku ya mwisho katika siku za tashriq. Kwa hiyo wanaume wanainua sauti zao kwenye takbira, wanawake wanaleta hizi takbira na hizi dhikr kwa sauti ya chini. Na Abdullah ibn Umar na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhum, wao walikuwa katika mwezi wa Dhulhijja wanaingia masokoni kabisa, wanaleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na watu wa sokoni wanaposikia takbira na wao wanazinduka, wanaanza kuleta takbira, yani mpaka soko lile linarindima kwa takbira.
Sijui kwa sasa kama inawezekana, lakini angalau kwenye kizimba chako na wewe unapokuwa hujashughulishwa na wateja, lete hizo takbira kwa ajili ya kuhuisha sunna hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunna ya nane, qala mukhalafatu tariqi, kutofautisha njia. Qala fayadhhabu ila al-eid min tariqin wa yarji'u min tariqin akhar, anapokwenda kuswali Idi anatumia njia tofauti na atakayotumia wakati anarudi nyumbani. Lihadithi Jabir radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Jabir radhi za Allah zimfikie, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha kana yawma eidin khalafa at-tariq, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa kawaida yake siku ya Idi anabadilisha njia alayhi salatu wassalam, yani bila ya kujikalifisha. Umekwenda na njia hii, kwenye kurudi utarudi na njia nyingine. Kuna hikma gani mpaka tujipe hii tabu? Qala waqila fi alhikmati min dhalika, na imesemekana kwamba hikma katika hili liyashhada lahu at-tariqani jami'an, ili njia zote mbili zimtolee ushahidi siku ya Kiyama. Sababu katika mashahidi wa matendo yetu siku ya Kiyama ni pamoja na hii ardhi. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Siku hiyo ya Kiyama ardhi itasimulia habari zake kwa sababu Allah ameiamuru. Imekuja kwamba na katika habari zake ni kusema fulani kafanya kitu fulani sehemu fulani. Kwa hiyo popote unapokwenda, si uko juu ya ardhi, itakuja kukutolea ushahidi. Nasalullah salama. Na siku zote maeneo uliyoyakanyaga katika kufanya khairi pia yatakutolea ushahidi siku ya Kiyama. Na tukirudi ndani ya Qur'an, Allah Azza wa Jalla anatueleza kwamba watu wa Firauna walipoangamizwa, fama bakat alaihim as-samau wal ard, hawajaliliwa si na mbingu wala ardhi. Watu wakastaajabu kwamba la, mbingu inalia na ardhi inalia. Naam, mbingu inalia na ardhi inalia, lakini hivi vinalia pale anapokufa mja mwema. Kivipi? Inawezekana ukija msikitini una sehemu yako unaipenda, unapenda kuswali hapo. Ukija kwenye darsa kuna sehemu yako unapenda kukaa, kama alivyo Shabani. Sasa siku umedondoka, hii sehemu inakumisi, inalia. Kwa mujibu wa Qur'ani, hiyo sehemu italia. Inawezekana hatutaona sisi machozi na hatujaambiwa inalia kwa sauti au inatoa machozi. Kwa hiyo tunathibitisha kile kilichothibiti kwamba yale maeneo ya kheri yatakayokumisi yatalia. Lakini kadhalika mbinguni kila mmoja ana mlango wake, zinapandishwa amali zake. Unapokufa mlango wako unafungwa, kwa hiyo kile kipande nacho kinalia, maana kitamisi hayo matendo mema. Hii ni kwa mtu mwema. Muovu hakuna mbingu inayolia wala ardhi inayolia, maana umeacha kipi cha maana mpaka hiyo ardhi ikumisi? Ndio maana watu wa Firaun Allah anasema fama bakat alaihim as-samaa wal ardu wama kanu munzarin. Kwa hiyo haya maeneo yatakuja kutolea ushahidi siku ya Kiyama. Ndio maana inasemekana hikma liyashhada lahu at-tariqani jami'an. Waqila, na imesemekana liidhhari sha'irati al-islami fiha, ili kudhihirisha nembo ya Uislamu kwamba leo Waislamu walikuwa kwenye Idi bana. Watakaopita na njia hii wakati wa kwenda inawezekana ni tofauti na wale watakaorudi. Kwa hiyo kila kona watu watapita, hata wasiokuwa Waislamu watajua kwamba leo hawa jamaa ni siku yao. Waqila ghairi dhalik, na zimetajwa hikma nyingine nyingi tu tofauti na hizi mbili ambazo zimeashiriwa hapa. Qala wala ba'sa bitahni'ati nnasi ba'dihim ba'dha yawm al-Eid, na wala hakuna ubaya watu kupongezana siku ya Idi. Lakini tunasemaje kwenye kupongezana? Watu wamezoea ile Idi Mbaraka. Idi Mbaraka hii sijui historia yake imekaaje.
Lakini inawezekana ni ile kutakiana kheri siku ya Eid, Eidun Mubarak, Eidukum Mubarak. Vijana wakapita humo humo kwenye kuombea hela, Eid Mubaraka, na huku likatengenezwa jina minal faizina, na wengine wakaboresha, ukiona kimya ujue sina. Leo kipindi fulani kuna kitu nilikuwa najiuliza, nimekumbuka, naomba na nyinyi niwaulize kama kuna mwenye jibu atatusaidia hapa. Imekuwa kawaida Uswahilini mtoto wa kike au mwanamke akiitwa anaitikiaje? Be. Hii be asili yake ni nini? Be au abe? Wengine be, wengine abe. Imekuwaje kwaje hii be? Mzee Adnani, eti una historia ya hii be hii? Be, abe, Alhabshi, una kumbukumbu yoyote? Japo sio mzee wa hivyo, ni hivi tu zimewahi. Allah akupe umri wa kheri. Be, nikasema au labda wakati wanafundishwa ile alifu, baada ya alifu inakuja nini? Hiyo ba ambayo Waswahili wanasema be, na be ni Kiurdu sio Kiarabu. Sasa inawezekana waliambiwa alifu hii ya wanaume arrijal, labda hii be ya Kiswahili ndio wanawake, sijui. Lakini kama kuna mwenye historia jamani atusaidie. Hii be hii ilikuwaje kuwaje wanawake wakawa wanaitikia be?
Ni ikiwa wale manamba
Manamba
manamba wa Kireno wa kike
ambayo Kireno ina maana hii be.
be ni kama kike na nguruwe kwa Kireno.
Allahu akbar. Mbona maana ngumu hivi?
Sasa wale manamba ndio walikuwa wa kike wanaitikia be.
Manamba unamaanisha?
Zamani ulikuwa ukichukuliwa utumwa kwenda kufanya kazi kwenye mashamba ya mkono, kuna namba unapigwa mgongoni, unaitwa kwa namba moja.
Kwa hiyo akiitwa namba moja unaitikia be.
Sasa wa kike ndio walikuwa wanaitikia hivyo,
Sasa mbona maana ngumu hivyo?
ilikuwa udhalilishaji.
Okay.
Kama vile wanaposema sasa hivi wanaposema dem, dem pia ni kike na nguruwe kwa Kiingereza. Ndio mtu anaposema demu wangu yule, dem. Ndio hivyo hivyo sasa na udhalilishaji tu hapo.
Tayeb, nafikiri bado kuna umuhimu jamani kufuatilia hizi be. Ikiwezekana zipigwe marufuku. Sababu sijui niitikie ya lugha gani hii. Japo Al-Habshi amesaidia kutupa historia. Mwanamke aitikie labbaika, aitikie naam, kama anavyoitikia wanaume. Hivi ulishawahi kuona kwamba Mtume alayhi salatu wasallam labda alikuwa akimuita mkewe Bi Aisha anaitikia be? Umeona hiyo? Hakuna hii be. Kwa hiyo Waswahili achaneni na be, achaneni na abe. Naam au labbaika. Kama mtatuletea maana nzuri ya hii be, خلاص itakuwa ni makbul. Lakini kwa historia ya awali tuliyopewa tayari tumeshapata mashaka. Sawa na ile shikamoo marahaba. Maana shikamoo marahaba nayo pia haijawa salama. Turudi kwenye salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Turudi katika kupongezana siku ya Eid. Qala wala ba'sa bitahniyati an-nasi ba'dihim ba'dha yawm al-Eid, wala hakuna ubaya watu kupongezana wao kwa wao siku ya Eid. Bi an yaqula li ghairihi, kwa mtu kumwambia mwenzake, taqabbal Allahu minna wa minka salihal a'mal, Allah apokee kwetu na kwenu matendo mema, yani tunaombeana kabul. Fakana yafaluhu ashabu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam walikuwa wanalifanya hili, wanaombeana kabul. Yaumul jawaiz, siku ya Eid walikuwa wanaita yaumul jawaiz, siku ya zawadi, kama vile kujulikana aliyekubaliwa na ambaye haja kubaliwa. Qala ma idhari albashashati walfarahi fi wajhi man yalqa, pamoja na watu kudhihirisha bashasha na furaha kwa yule ambaye utakutana naye siku ya Idi. Taban sio siku ya kununa, pamoja na kuwa siku zote kwa Muislamu sio siku za kununa, na Mtume katika vitu alivyohimiza ni pamoja na bashasha. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabasamu unapokutana na nduguyo ni sadaka. Na akasema la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau chochote katika wema, hata kukutana na nduguyo kwa uso wa nini? Uso wa bashasha.
Sasa hivi ukija kwa wataalamu, wataalamu nao wanazungumzia eti faida za kutabasamu. Mtume yeye kahimiza tu tabasamu na akataja kuwa nini? Ni sadaka. Lakini siku zote mtu wa kununa nuna na mtu wa kutabasamu, hawa watu wanakuwa tofauti hata katika muonekano. Huyu wa kununa hata kama mzuri vipi anakuwa mbaya tena haraka sana, na sura yake inafuata hisia zake. Na yule wa kutabasam Allah anampa nuru fulani katika uso, hata kama sura yake kama yangu, yaani ya kawaida. Lakini pia unapotabasam unamtengenezea kujiamini yule unayezungumza naye. Unapokuwa umenuna, kuna vitu utavikosa pia, watu watakuogopa, na inawezekana wewe si wa kuogopewa. Na almu'minu alifun ma'luf, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, Muislam anazoeleka na anazoea. Muislam anazoeleka na anazoea, yani sio mtu wa kama anavyosema vijana, ile sura ngumu na uso wa mbuzi kila saa, hujulikani wewe umefurahi, hujulikani umenuna, hujulikani uko katika hali gani. Hapana. Kana alayhi salatu wassalam kathira tabassum, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwingi wa kutabasamu. Kwa hiyo hii kutabasamu ipo katika kila hali, ila kwa sababu hapa inazungumziwa salatul Eid, ndio wakati watu wanaombeana khairi, watu wanapokutana basi pawe na bashasha na furaha. Qala albabu thalith ashar, mlango wa 13, fi salati alistisqa, swala ya mvua hii wanasema wenyewe. Istisqa ni talabu saqi, kuomba kunyeshewa mvua. Kwa hiyo swala ya kuomba hilo inaitwa salatul istisqa, swala ya kuomba mvua. Baada ya kumaliza salatul Eidain, tuje kwenye aina nyingine ya swala za sunna ambayo ni salatul istisqa, swala ya kuomba mvua. Ni miongoni mwa swala zilizoswaliwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuone hukumu yake, sababu zake, wakati wake na utaratibu wake, na yote yanayohusiana na swala hii kwa ujumla. Qala wa fihi masail, na chini ya mlango huu unaozungumzia sala ya kuomba mvua kuna vipengele kadhaa. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza tutaona taarifuha, maana yake, maana ya swala ya kuomba mvua, hukumu yake na dalili juu ya hilo. Taarifuha, maana yake, definition yake. Qala alistisqa'u, istisqa maana yake huwa talabu saqi min Allah ta'ala inda hajati alibadi ilayhi, ni kuomba mvua kutoka kwa Allah azza wa jalla pale panapokuwa na haja ya kufanya hivyo. Kuomba mvua kutoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla, sababu mvua inateremka kwa amri yake na yeye ndiye anaileta. Alam tara anna Allah yuzji sahaba thumma yuallifu bainahu thumma yaj'aluhu rukama fatara alwadqa yakhruju min khilali wa anzalna min almu'sirati ma'an thajjaja. Wa anzalna. Kwa hiyo hii ni kazi yake Allah azza wa jalla, pamoja na kwamba yuko almalakul muwakkal bidhalika, lakini haya yote yanajiri biamrin min Allah. Na Mtume alayhi salatu wassalam alishatangaza ukafiri kwa yule ambaye anahisi mvua inatoka kwa asiyekuwa Allah. Man qala mutirna binawi kadha wa kadha, yule atakayesema labda hii mvua imenyesha kwa sababu ya nyota hii na hii, huyo ameingia katika ukafiri. Asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir, katika hadithi maarufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mvua haiombwi isipokuwa kwa Allah azza wa jalla. Wa huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatah. Allah ndiye anayeteremsha mvua jamani, haiombwi kwa mashetani, haiombwi kwa majini, haiombwi kwa mizimu, haiombwi kwa wazee wa jadi. Mvua inaombwa kutoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Tadhkurun wakati wa Umar ibn Khattab kwenye mto Nile, kipindi fulani ule mto ulikauka na watu wa Misri pale Alipokuwepo nafikiri Amr ibn al-As, walikuwa wana utaratibu wao, wanafanya makama tambiko tambiko hivi, basi Naili inajaa maji, watu wanaendelea kunufaika. Sasa ilipokauka wakati wa Umar ibn al-Khattab, akapelekewa taarifa na akaelezwa kile ambacho kawaida wazee walikuwa wanafanya hapo awali. Akamwambia kiongozi, msifanye hivyo. Akaandika barua kutoka kwa Umar mwana wa Khattab kwenda kwa mto Naili. Kama unatembea kwa amri ya Allah tembea, kama unatembea kwa kutaka mwenyewe baki tu hivyo hivyo ulivyo. Ile barua ikienda kwa gavana wa Misri, na ikawa ameandikiwa kabisa kwamba hii barua ukipokea kaitumbukize kwenye mto Naili. Hii barua sio yako, hii ni ya mto. Kwa hiyo kapokea ile barua akaitumbukiza kwenye mto, mto ukajaa maji. Haya ni makarama jamani, ya ukweli, sio makarama ya kitapeli. Swala inakimiwa, darweshi yuko ndani ya nyumba, mkitoka kwenye swala yeye kakaa kwenye baraza, mzee vipi eti kaswali Maka, wakati inawezekana Maka yenyewe hawaja swali. Na watu wanaamini kwamba mzee alikuwa Maka ameenda kwa ungo. Wewe Maka ni kuingia kwa ungo kabisa, haramu umekwenda kwa ungo. Otherwise umeenda kwa nini? Kama tumekuacha chumbani tunakuja unasema umeswalia haram, labda kwa kufuata television kwamba imamu anaswalisha pale na wewe ukawa unaunga, na hakuna jamaa ya hivyo. Kwa hiyo hii ilitokea ikiwa ni sehemu katika karamatul auliya, makarama ya mawali vipenzi wa Allah azza wa jalla. Na Umar ni katika watu ambao walikuwa na makarama, na hiki ni kipawa tu Allah anampa mja wake. Ilitokea siku moja anahutubia, wakati ametuma jeshi limeenda mbali likiongozwa na bwana mmoja anaitwa Saria. Anatoa khutba ya Ijumaa, jeshi kule linapambana, ni sehemu ambayo sauti haiwezi kufika pale, ni mbali masafa. Lakini wakati anaongea khutba watu wakamsikia Umar anasema, ya Saria aljabal. Ni kama vile alionyeshwa watu wanaopigana. Akamwita Saria kiongozi wa jeshi, labda hilo jeshi linapigana Singida, yeye anatoa khutba hapa. Akaita akiwa yuko juu ya mimbari, ya Sariyatul jabal, Saria jibanze kwenye jabali. Na sauti ikafika kwa Saria, na Saria akajificha kwenye jabali akasalimika na mishale ya maadui. Hizi ni karama jamani. Baadhi ya wanazuoni wameenda mbali wakasema inawezekana hapa ndio pamepatikana asili ya kupatikana simu hizi, simu za mkononi ambazo hazina waya, sasa wireless mobile hizo. Ala kulli hal, tulikuwa tunaashiria karama. Tuko kwenye mvua, tumepita kwenye mto Nile ndio tukafika huko kwingine. Kwa hiyo mvua inaombwa kutoka kwa nani? Kwa Allah azza wa jalla. Na ndio kuna swala hii ambayo inaitwa salatul istisqa. Qala al-istisqa huwa talabu saqi min Allah ta'ala inda hajati al-ibadi ilayhi, ni kuomba mvua kutoka kwa Allah azza wa jalla pale panapokuwa na haja. Lakini uombaji huu ala sifatin makhsusa, kwa sifa maalum. Wadhalika, na hili linafanyika idha ajdabatil ardu, pale ardhi inapokauka, wa qahata almatar, na mvua ikakata. Liannahu la yasqi wala yunzilu alghaitha illa Allah wahda. Kwa nini? Kwa sababu hateremshi mvua isipokuwa Allah azza wa jalla peke yake. Ndio maana panapokuwa na hitajio tunamuomba yeye peke yake. Na taban Mtume dua zake ni dua mujarrab. Yeye alishawahi kuomba mvua hata bila sala, na hii inafaa. Lakini watu wanapohitajia kuswali pia wanaswali. Siku moja akiwa juu ya khutba, akaingia mtu mmoja akaanza kumsemesha Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, mifugo inaangamia, jua kali, ardhi kavu, muombe Allah tuteremshie mvua. Bwana Mtume hapo hapo akaomba, na wingu likatanda na mvua ikaanza kunyesha wiki nzima, mvua inanyesha tu. Yule bwana akaja tena Ijumaa iliyofuata, ya Rasulullah, mvua imekuwa kubwa sana, muombe Allah patanzuke.
Bwana Mtume akaomba, na tutakuja kuiona hiyo dua, Allahumma ala dhirabi wal akami wa butuni al-awdiya wa manabiti ash-shajar, kwamba ya Allah itoe sasa mvua mjini, watu washakolwa, iende huko majabalini, kwenye mapori huko, ikanyeshe huko. Hizi zote aliziomba huwa ala al-mimbar. Lakini tunapozungumzia salatul istisqa, hii ni swala maalum kwa ajili ya kuomba mvua. Hukmuha, hukmu yake. Qala hukmu salati al-istisqa'i annaha sunnatun muakkada. Swala ya kuomba mvua hukumu yake ni sunna iliyokokotezwa, iliyosisitizwa. Liqauli Abdullah ibn Zaid, kwa maneno ya Abdullah ibn Zaid, kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yastasqi fatawajjaha ila alqibla, Bwana Mtume alitoka kwa ajili ya kuomba mvua akaelekea kibula. Yad'u, akawa anaomba, wa hawala ridaahu, na akageuza nguo yake ya juu. Wanasema kugeuza inawezekana juu chini au ndani nje, na hii inafanywa kama vile matarajio ya hali kubadilika. Wameeleza hivyo baadhi ya wanazuoni, japokuwa kuna mambo watatu tusipojua hikma tunatakiwa tuyafanye tu, kwa sababu mtume kafanya. Japo inaelezwa hikma ya kubadilisha nguo ni kutarajia kubadilika kwa hali. Yani kwa mfano imekuja hadithi kuwa mmoja wenu anapokwenda kulala apanguse kitanda chake bidakhili au bidakhilati izari, kwa kutumia sehemu ya ndani ya nguo yake. Ukungute kitanda. Kama umetandika kitanda wakati wa kwenda kulala usijitupe tu, kunguta. Unaweza kukunguta kwa shuka, kwa nini? Lakini kuna hadithi inasema utumie nguo yako tena kwa sehemu ya ndani. Kama labda ulikuwa umevaa fulana unavua fulana kwa ndani ndio unakunguta nini? Unakunguta kitanda kwa ndani, sehemu ya ndani ya hiyo nguo. Kama ni kanzu unavua kwa ndani ndio unakunguta, ukiwa umeigeuza unakunguta kitanda. Sasa ukijiuliza kwa nini kwa ndani, alafu nguo ziko nyingi, kwa nini niliokuwa nimevaa? Allahu aalam. Lakini siku zote itabaki mwongozo bora ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa baadhi ya wanazuoni wamejaribu kudadavua, inawezekana wakawa wamepatia kidogo, inawezekana bado. Wengine wakasema nguo inapokuwa imeshikana na mwili, kuna vitu inakuwa imenyonya kwenye mwili, na kuna baadhi ya bakteria wanakuwa juu ya kitanda hawawezi kuondoka isipokuwa kwa kutumia nguo iliyowahi kushikana na mwili. Allahu aalam. Au baadhi ya wadudu au. Lakini hili limethibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama itakosekana hiyo nguo, lakini usiache kukunguta, usiache kukunguta. Sababu katika maeneo ambayo majini pia yanakaa ni katika vyumba visivyolaliwa, ndani ya nyumba wanakaa pia. Kwa hiyo anasema kama una nyumba yako kubwa, inawezekana kuna vyumba umeandaa kwa ajili ya wageni, vitalalwa hivyo vyumba wageni watakapokuja. Inawezekana mwaka mzima huna mgeni na chumba kimetandikwa. Kwa hiyo atakapokuja mgeni, ikiwezekana badilisha hiyo shuka, utandike shuka nyingine. Imeshindikana kabisa, angalau kunguta, mgeni asije akajilaza tu hivyo hivyo, hata kama shuka ni safi namna gani. Qala yad'u, anaomba au akaomba, wa hawala ridaahu, na akabadilisha nguo yake. Ridaa ni nguo ya juu, ya chini inaitwa izar, inayofungwa kwenye kiuno kuteremka, inayokuja mabegani inaitwa ridaa. Na ridaa ni ile nguo ya wazi mfano wa shuka. Qala wa salla rak'ataini jahara fihima bilqiraa, kisha Mtume akaswali raka mbili ambazo kisomo alikidhihirisha. Almas'ala thaniya, jambo la pili, na tunahitimisha na hili kwa leo kwenye salatul istisqa, mengine tutaendelea nayo majlisi ijayo. Sababuha, sababu yake, sababu Yake au sababu zake za kuswali salatul istisqa. Qala wa sababuha alqahtu, na sababu yake ni ukame. Qala wa huwa inhibasu almatar, na maana ya ukame ni mvua kukata. Lianna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaf'aluha lidhalika, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaiswali hii sala kwa sababu hiyo. Ina maana kipindi cha mvua si kipindi cha kuswali salatul istisqa. Unaomba nini wakati tayari mvua ipo? Lakini mvua inapokata ilikuwa ndio kipindi hasa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafanya hivyo. Na baada ya Mtume kufariki, watu wakawa wanaenda kwa ami yake Mtume Al-Abbas ili akawaongoze kwenye kuomba mvua kwenye salatul istisqa. Na hii wakatumia ahlul ilmi kwamba baada ya Mtume kufariki haifai kuomba kupitia yeye. Unaweza kuomba kupitia imani ya kumwamini, lakini sio kutawassal kwa Allah kupitia kwa mtume kama mtume. Lao ingelikuwa inafaa hiyo, masahaba wasingeenda kwa Al-Abbas, eh? Wangeomba tu, ya Allah, kwa jaha ya mtume tunaomba mvua. Na walikuwa wanajua mtume ana heshima, lakini walikuwa hawafanyi hivyo. Hii inaonyesha kwamba haifai kuomba kupitia mtume au jaha yake baada ya kuwa tayari hayupo. Unaweza kuomba kupitia imani unayomwamini mtume, na hii ni katika matendo yako wewe. Imani si unayo wewe? Kwa hiyo kutawassal kwa matendo mema unayoyafanya laisa fi dhalika bas. Na katika matendo mema ni kumwamini mtume, kumwamini Allah. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu bi rabbikum. Kwa hiyo rabbana faghfir lana dhunubana, tumeamini, tunaomba utusamehe kupitia hii imani tuliyo amini. Leo tukomee hapa kwa mukhtasari tuliyoyasoma. Tulianza na namna ya kuswali salatul Eid, tukaona ni raka mbili zinazoswaliwa kabla ya khutba na khutba inafuata baada dhalika. Kwenye takbira ya kwanza baada ya takbiratul ihram zinakuja takbira sita, na kwenye takbira ya pili raka takbira sita baada ya takbira ya kisimamo. Inapendeza kusoma raka ya kwanza baada al-Fatiha sabbihisma, raka ya pili halataka au qaf al-Quran al-Majid, raka ya pili iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Lakini pia tukaona khutba kwenye salatul Eid inakuja baada sala, tofauti na salatul Jum'a. Pia kulipa salatul Eid kwa mujibu wa watunzi ni kwamba hilo halipo kwa sababu halijapokewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Tukaona kadhalika sunna za salatul Eid. Kisha tukaingia kwenye salatul istisqa, na hapa tumeona vipengele viwili tu. Maana ya salatul istisqa tumeona kuwa ni swala ya kuomba mvua na hukumu yake ni sunna muakkada, na sababu yake ni ukame, kwa maana kukatika kwa mvua. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.